Abe.
Unatoka na Light.
Ndio.
Hakikisha huko unakoenda, hakikisha uko karibu naye. Hakikisha asiandike chochote wala asisome vitabu.
Sawa.
Si unajua ni tatizo la macho?
Ndio.
Haya, kuwa makini.
Haya.
Light, unasema unaenda kutembea.
Abe. Ndio mama.
Hakikisha usisome vitabu wala usiandike chochote. Unajua una tatizo la macho.
Ndio najua na matatizo, lakini mimi nikiangalia sina tatizo lolote.
Tatizo unalo kwa sababu daktari tayari amesema una tatizo la macho.
Wewe ukiangalia mimi na tatizo la macho.
Mimi ninavyokuona macho yako mazuri kwa nje, sijajua kwa ndani, ndio maana daktari alikwambia kwamba una matatizo ya macho.
Mama wewe si unajua kipaji changu ni hicho cha kuandika story.
Ndio, unapenda kuandika story mwanangu, ndio maana nakuhangaikia ili uwe mzuri. Ukishapona macho unaendelea na shughuli yako vizuri.
Wewe unaamini tu hao madaktari wanataka wakule hela zako wapite hivi.
Naweza nikawaamini kwa sababu wao si wataalamu. Sababu wao wamesoma kuliko sisi. Walipokupima wakasema una tatizo la macho. Tungekuwa tunaelewa hivyo tungekutibu si wenyewe nyumbani. Lakini kwa sababu hatuwezi ndio maana tumekupeleka hospitali. Kwa hiyo tuwe makini na wewe, utakapomaliza matibabu utaendelea na kazi yako.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Najua unapenda sana hiyo kazi mwanangu, lakini na ndio maana jitahidi ili uwe mzima, si ndio mama?
Sawa, ile usiamini sana hao madaktari.
Malenga, wasichana wanasema wanataka wakatembee.
Mambo bosi. Haina shida bosi.
Wapeleke sehemu anayetaka na kuomba uendeshaji wako wa gari.
Ndio.
Endesha gari kwa makini, kuwa makini na kazi yako.
Kuhusu hilo la usalama barabarani usiwaze nalo kabisa. Nitawapeleka na nitawarudisha kwa usalama. Mimi ni dereva mzuri ambaye nina leseni yangu tena kubwa tu. Kwa hiyo masuala ya barabarani yaweza kanipa shida. Na nitaenda jinsi inavyotakiwa, nitazingatia mambo ya usalama barabarani.
Basi hamna shida.
Sawa bosi, nashukuru.
Muwe na safari njema, alafu pia muwahi kurudi.
Sawa bosi.
Lakini mama yako si alikukataza kuandika story kutokana na tatizo la macho?
Lakini dazani, wewe ukiangalia mimi hapa na tatizo la macho. Mimi najua mamangu hataki nifanye hii kazi kwa sababu anaona kwamba hii kazi ni ngumu. Na uamini kama mimi naweza nikaandika story nikaiuza na ikauzika. Na hamna kazi ya sanaa ambayo ni rahisi, kwa sababu anajua mtoto wake nikiingia huko, anajua mtoto wake nitaenda kuteseka. Pia kingine, mimi napenda sana hii kazi, anapenda sana kuandika story. Au hujui hili?
Light, mtoto wa bosi. Kumbuka mama alishakukataza kusoma hivi vitabu pamoja na kuandika hizo stori zako. Sasa unavozidi kusoma ama unavozidi kuandika unaharibu macho. Kumbuka wewe ni mgonjwa wa macho. Halafu kitu kingine utatukosesha sisi kazi. Kwa hiyo unatakiwa uache hizo, sio uendelee kuandika. Unanielewa? Unatakiwa uache hizo habari zako za kuandika pamoja na kusoma hizo stori zako. Kwani ukishapona utafanya tu mambo yako unataka kufanya. Mama yako hana nia mbaya na wewe. Isipokuwa tu wewe mwenyewe unataka kujaribu. Je, ukiwa kipofu?
Kama muamini kama mimi nimeshaandika story na nimemaliza, njoeni muone, niwasomee na muhakikishe mwenyewe kwamba ni story moja nzuri sana.
Sasa utasomaje wakati wewe ni unaumia, unaugua macho?
Njoo uone uhakikishe mwenyewe. Mimi nitawasomea story jinsi ilivyo, na mkipenda mtaniambia ni nzuri au mbaya. Nimeiandika mimi mwenyewe nikiwa hivi hivi na macho mabovu, na nitawasomea.
Nasema hivi, kuanzia muda huu na saa hii, siku hii ya leo, sitaki kuona tena hapa, sawa?
Kibi, tumekosea nipo tupie mabegi nje. Sababu ni nini haswa?
Nataka kujua sababu. Nauliza, mnataka kujua sababu? Nauliza, mnataka kujua sababu?
Ndio Kibi.
Kama mimi ndo niliwafuata nyinyi na mimi huyu ndo nawaacha nyinyi. Sijui mmenielewa.
Hapana. Kumbuka tumeishi na wewe muda mrefu. Sasa hivi hapana, huwezi kutufanya hivi. Huwezi. Kumbuka ulikotutoa. Kumbuka tulikotoka Kibi. Leo kirahisi tu unatufukuza kweli? Sababu ni nini?
Naomba tusikilizane. Sina muda wa kupoteza kuanzia sasa hivi, sawa? Kwenye dunia hii kila chenye mwanzo, narudia tena, kila chenye mwanzo, narudia tena, kila chenye mwanzo huwaga hakikosi mwisho. Na mwisho wenu na mimi ndo leo hii. Nafikiri mtakuwa mmenielewa.
Kumbuka tumeishi na wewe.
Kwa muda mrefu, sasa hivi unatuacha. Kweli?
Mnasemaje? Tumeishi muda mrefu eh?
Kibi.
Tumeishi muda mrefu sio?
Kibi. Kibi. Au kwa vile tujakuzalia watoto ndo maana.
Naomba tusikilizane. Sina muda wa kupoteza. Mtaondoka hamuondoki?
Kibi, mimi hapa siondoki.
Hamuondoki?
Leo kirahisi tunatuacha Kibi. Haiwezekani, haiwezekani Kibi.
Narudia tena, hamuondoki.
Ndio. Kumbuka tulikotoka sisi na wewe.
Ah. Narudia tena, hamuondoki. Sasa naingia ndani.
Mimi siondoki Kibi, siondoki.
Kibi hapana, sisi hatuondoki.
Nauliza, mtaondoka hamuondoki? Eh?
Kibi mimi si
Mnaondoka hamuondoki?
Kwani sisi tumekufanyia nini mpaka tufukuze?
Mna viburi eh? Naingia ndani. Naingia ndani. Narudia tena, naingia ndani. Nikirudi, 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 sitaki kuwaona. Narudia, sitaki kuwaona. Nitakachowafanya hamtakamwamini macho yenu.
Ah, shemeji zangu. Vipi? Mbona na mabegi ya sasa hivi?
Shem Juma.
Eh?
Habari.
Salama. Mbona na mabegi tena?
Yaani huko tulipotoka sio kwema kabisa.
Sio kwema kivipi na mnatoka nyumbani mkiwa kama shemeji zangu?
Nadhani unamuelewa rafiki yako Kibi.
Kibi namfahamu vizuri.
Ndio huyu Kibi unamjua wewe. Ametutimua, katoka huko ndani makelele, fujo, mabegi katurushia, tunamwambia sababu ni nini, hata hatuambii sababu.
Yaani awatimue tu hivi hivi bila sababu.
Sisi hatujui chanzo ni nini, tukimuuliza hasemi.
Yaani huwezi amini, katutimua, hataki hata kutuona. Yaani hapa tulipo hata tujui tunaelekea wapi.
Hajatuambia sababu ni nini.
Yaani mtu awatimue tu bila sababu yoyote, na ni wote wawili, si mmoja, wote wawili.
Ndio.
Basi aya, tukae basi chini hata tuongee ili tujue hata sababu ni nini. Hataki. Hata tunashindwa hata tufanye nini. Naomba tusaidie.
Mimi ni rafiki yangu sana Kibi. Shemeji zangu, labda niwaambie kitu kimoja. Yule jamaa shauriki. Na nina imani akiamua jambo lake hahitaji ushauri wowote.
Shemeji, tuko chini ya miguu yako. Tunaomba utusaidie ukaongee na Kibi. Wewe ni mwanaume mwenzake, huenda akakuelewa.
Nyie ni shemeji zangu na ninawapenda na ninawajali. Ila Kibi hashauriki. Mimi imani hiyo ninayo. Labda tusubiri tu kudura za Maulana, kwa sababu naye ni mwanadamu, inaweza ikaja ikatokea. Pia isipotokea, inshallah.
Tufanye nini sasa?
Labda muende hata kwa wazazi wake, huenda akawasaidia, ila kwa mimi ushauri wangu ndio
Yaani shemeji, hatumjui ndugu yake na Kibi, hatujui wazazi wake. Hapo unapo tunatujua hata twende wapi. Tumeshachoka Shem, tunakuomba ukatusaidie.
mimi nashindwa kumshauri Kibu kwa sababu namfahamu.
Sawa Shem Juma.
Sawa Shem. Shikamoo shangazi. Shikamoo shangazi.
Marahaba, mjambo?
Jambo.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Vipi na mabegi hayo?
Yaani shangazi, wewe acha tu. Yaani hapa tulipo tumechoka hatari.
Kwa kweli shangazi yetu tuna shida sisi.
Tatizo nini tena?
Shangazi, shida tulionayo sisi, huyo mume wetu Kibi nadhani unamfahamu. Katufukuza, hataki hata kutuona. Yaani sababu hatuelewi ni nini, ametutupia tu mabegi anatuambia tuondoke.
Poleni sana wanangu.
Shapoa.
Kwa hivyo mmechukua ushauri gani au mmechukua jukumu gani labda?
Niko tunaomba kama wewe ni shangazi yetu kwamba uweze kutuhifadhi japo kwa siku mbili tatu hizi, maana hatuna sehemu ya kwenda.
Kweli shangazi, wala hata siku mbili tatu ili tuone tusuluhisho.
Wanangu, kama mnavyonielewa, mimi nina chumba kimoja tu na kazi yangu mnavyoiona ni ya mkaa. Sina pa kuwahifadhi. Mimi labda ushauri wangu ni wapeni wanangu, muende polisi mkashtaki au kwa mwenyekiti, kwa sababu siku zote sheria huwa inapata mkondo wake. Watu wakiachana lazima sheria ifuate mkondo wake, mpewe haki yenu, maisha mengine yaendelee. Huyu mume wenu pengine amepata mwanamke mwingine, ndio maana anawafanyieni visa, achaneni naye.
Yaani shangazi, hapa sisi masuala ya polisi hatutaki kabisa kuyasikia, mara sijui kwa mwenyekiti. Sisi hapa tunataka turudi kwa Kibi. Huko polisi kwa mwenyekiti ni kucheleweshana tu shangazi, kwa sababu bado tunampenda na tuko tayari kuachana naye.
Kama nyinyi bado mnamhitaji basi ondokeni, mimi sina ushauri mwingine. Labda kama mnahitaji chakula niwapikie mle, lakini ushauri mwingine zaidi ya hapo sina.
Shangazi, sio ugali wako hata hatutaki. Sisi tunamtaka Kibi. Shangazi, hata utuelewi. Sisi tunaenda kama umeshindwa kutusaidia.
Basi haya, nendeni, safari njema. Kama bado mnamhitaji nyie ondokeni, mimi hata msinitimbe.
Aya, sisi tunaenda shangazi.
Haya, kwa herini bwana. Haya, nendeni.
Kwanza mambo. Na hayo mabegi vipi, mnasafiri ama?
Sasa bora hata tungesafiri. Nadhani namjua Kibi.
Namfahamu vizuri.
Yaani hapo unapotuona katutimua, hatutaki hata kutuona sura zetu, yani hataki hata kutuona.
Unasema nini? Zinatisha ama?
Yaani bora hata zingekuwa zinatisha. Yaani hapa hata hatujui tuanze wapi tuishie wapi.
Ndio hivyo. Yaani hapa tulipo hatuna sehemu ya kwenda. Kwanza tulipo tumechoka. Yaani hata hatuambii sababu ni nini.
Kibi huyu huyu namfahamu mimi.
Huyo huyo
Ndio, Kibi huyo huyo unamfahamu wewe.
Huyu huyu.
Ndio. Yaani ametufukuza, hataki hata kutuona.
Sasa mimi nitawasaidiaje? Mmejaribu kumtafuta ndugu yake, rafiki yake, mkaongea naye?
Sikia nikwambie. Yaani marafiki zake, ndugu zake, wote hatuwafahamu. Na ndio maana hili swala limekuwa zito. Ndio maana tumeshindwa hata tufanye nini, hata tuende wapi.
rafiki yangu. Yaani hatujui chochote, hatumjui ndugu yake yoyote.
Mtihani. Sasa mimi nitawasaidiaje jamani?
Yaani tumekuja kwako kwa sababu yani utuhifadhi siku mbili tatu. Tukipata nafasi ya kuondoka tutaenda, maana sasa hivi hatuna hata yani hatuelewi tunaenda wapi, tunafikia wapi, hatuelewi. Kwa sababu yani hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi.
Da. Da, hifadhi hapa kwangu ni ngumu. Chumba ni hiki. Nakaa na shemeji yenu. Saa itakuwaje? Naishi na mume wangu. Sasa mimi nitafanyaje?
Kwa hiyo unatusaidiaje? Maana mpaka hapa tumeshaishiwa mbinu.
Cha kuwasaidia labda kuna kitu kimoja, fanya hivi. Jackie si ndo aliwaunganishia kwa Kibi? Ni wawili. Mfuateni huyo Jackie awapeleke mpaka kwa Kibi. Si ndo mlimjua Kibi kupitia Jackie? Mgandeni huyo huyo Jackie. Na mnatakiwa mjue sababu ni nini.
Ni kweli kabisa Ramla anavyosema. Jasmine, ni wazo zuri sana. Nyanyua mabegi yetu tumfuate huyo Jackie.
Na msiondoke pale bila kumuona Kibi na wala bila kujua sababu.
Ni kweli Ramla. Asante kwa ushauri wako.
Haya, mafanikio mema.
Nashukuru pia.
Shikamoo dada yake.
Marhaba, mjambo.
Jambo.
Niwasaidie nini?
Hatuwezi kuongelea hapa nje. Unatakiwa tuingize huko ndani tukaongelee ndani.
Karibuni.
Karibuni mwingie ndani.
Hatuingii ndani. Hapa ndo tumeishia hapa hapa nje.
Kuna nini?
Kuna nini haujui?
Kuna shida gani kwani?
Hauelewi, utaelewa tu. Huyo Kibi uliomtafuta kwa ajili ukasema kwamba anakuja kutuoa, ametukana, hataki kutuoa wala nini.
Kibi.
Kibi katukataa, hataki hata kutuona wala kutusikia.
Kumbe ndo maana mmekuja kwa shehe. Kibi.
Kibi ndiyo huyo huyo unamjua wewe.
Yamekuwa yote hayo?
Eti amekuwa yote hayo. Yeye ndio hujui chochote. Yaani kabisa inaonyesha dhahiri kabisa wewe ni mpango wako na huyo Kibi.
Kumbe kulikuwa na jambo.
Yaani mmeyapanga huko, wewe sijui na huyo Kibi, si ndio?
Sasa sikia. Hapa afi kipa, afi beki. Hakuna kuondoka mtu na kitaeleweka. Na humu ndani hatutoki.
Yamekuwa yote hayo?
Sio amekuwa yote hayo. Mimi hapa siondoki, sawa eh? Yaani kwanza nilikuwa na nia yeye hanioe mimi. Yaani hapa hivi hamna mtu kuondoka. Hapa Kibi aje. Mimi nataka kuolewa naye. Yaani hivi sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Yaani hamna mtu kunyanyua begi kuondoka. Tunamtaka huyo Kibi ambaye wewe ndio uliotuunganisha naye sisi, kumbe alikuwa na malengo mabaya. Eh? Yaani hivi wacha kufanya, nenda huko kamlete huyo Kibi. Kama alikuwa anataka kutuchezea hapa hivi. Kagonga mwamba. Yaani siondoki, kamtafute huyo umlete hapa. Mimi ndo sitaki kusikia chochote na hivi wewe nenda kamlete huyo.
Jasmine.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako, sawa? Sitaki kusikia.
Kwa hiyo hamtaki kunielewa?
Ndio hivyo.
Yaani hapa siondoki. Siondoki eti.
Jasmine, nimeshakuelewa. Nasikia. Kwa hiyo tulia. Emi, sikiliza nikwambie. Sikutegemea kama Kibi ana tabia kama hizo. Sikutegemea kabisa.
Wewe sio kutegemea. Wewe fanya hivi. Kamlete.
Ila sasa
Utegemee usitegemee, sisi hatuuzi. Wewe mtafute umlete hapa. Mambo mengine sisi hatutaki. Tunachotaka umlete Kibi hapa ndio tutaelewana.
sawa, ngoja niondoke nikamtafute Kibi.
Changamka, kamlete. Sasa unasubiri nini? Fanya haraka tu, changamka usije ukapoteza muda.
Msijali.
Fanya haraka. Yaani mimi hata sitaki kuelewa. Hey. Yaani sitaki kuelewa.
Nakuja sasa hivi.
Yaani wewe ukienda moja kwa moja si hatuondoki hapa.
Sikia nikwambie, kama amezoea kuchezea watoto wenzio, watoto mtaani huko, hapa kakanyaga moto. Umeelewa?
Liwalo na liwe. Hapa sitoi mguu wangu niondoke.
Yaani nakumsubiri kwa hamu. Unajua msubiri kwa hamu? Hey. Ha.
Yaani hapa hivi. Yaani atajua mimi ndo nani?
Yaani
Hamna kuchomoka. Na mabegi yetu hapa hapa. Hebu
unaanzaje kutoka? Unaanzaje shogangu?
Kibi.
Niambie.
Habari.
Shwari.
Kuna maana gani kuacha wale mabinti ambao uliniomba nikutafutie kwa ajili ya kuwaoa?
Sasa ni aina gani ya swali unalouliza?
Aina gani ya swali kwamba hujaelewa sio?
Imekuwaje nikawaacha? Umesahau kwamba wale wanawake uliwatafuta wewe?
Sasa hivi ndio unaweza kuniambia maneno kama hayo. Kwamba wewe ulishindwa kuwatongoza mwenyewe mpaka kiasi cha kufikia kunituma mimi. Hapo sasa hivi unanijibu unavyotaka.
Usisahau kwamba wale mabinti ilikuwa ni chaguo lako wewe, sio chaguo langu mimi. Dunia ya sasa hakuna mwanaume anayetafutia mwanamke. Na uliwezaje kuingia kwenye mtego ambao nilikuweka? Hivi ulinichukuliaje baada ya mimi kukwambia nitafutie mabinti? Ulijua nataka kuwaoa au ulijuaje?
Ni sawa. Nimekuelewa. Ndio majibu yako ambayo unanijibu sasa hivi, si ndio? Kwa sababu tayari umeshawachezea, umewachoka, ndio sababu, ndio kisa cha kunijibu unavyotaka sasa hivi.
Naomba unisikilize. Wale mabinti siwahitaji. Na kibaya zaidi sihitaji hata kuwaona. Na kwa maana hiyo sasa, popote utakapowaona, waambie waniokope kama kituo cha polisi. Sijui umenielewa.
Hivyo najua mpaka sasa hivi wale mabinti wako nyumbani.
Acha wakae. Sasa kama hao mabinti wako kwenu, mimi inanihusu nini? Mimi tajuaje? Huenda ndugu zako.
Sasa hivi ndio unanijibu maneno kama hayo, si ndio? Eh? Ila sikiliza nikwambie, ulichokifanya hujafanya vizuri hata saa moja, ila nakwambia siku moja atakutokea puani.
Usijidanganye. Siku zote maneno matupu hayalambwi, na unachokiongea kwangu hakiwezi kufanya chochote.
Endelea.
Naendelea ndio. Ulijua siendelei. Alafu sikia. Unanisikia? Wewe vipi bwana? Wanawake wengine bwana hawa.
Kibi yuko wapi?
Nisikilizeni kwa makini. Amy, Jasmine, nimetoka kuonana na Kibi. Kibi amesema hivi, muondoke eneo hili. Tena hataki kuwaona hili eneo. Tena amesema hawapendi. Tena amesema hawapendi kabisa. Hawataki kabisa hata kuwaona. Kabisa tena muondoke.
Hatupendi. Naomba unisikilize kwa makini. Tena usikilize kwa makini, sawa? Yaani hapa hivi ndo tumeshatua mizigo, hatuondoki wala hatunyanyui mguu. Yaani hii mizigo unaiona hapa haiondoki na sisi hapa hatuondoki. Tunachohitaji ni kuolewa. Labda ututafutie mwanaume mwingine wa kutuoa. Hapa hatuondoki.
Naombeni mnipe muda.
Sikia nikwambie, hakuna cha muda, hakuna nini. Tunachotaka kama una wewe mume wako, sijui mdogo wako, mlete hapa tumshe. Hapa hakuna kuondoka mtu na abanduki mtu. Nadhani nimeeleweka.
Yaani hapa haondoki mtu.
Aondoki mtu hapa. Mpaka huyo Kibi sijui nani yake.
Jackie, kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Niambie Janet.
Maana nipo ndani muda mrefu nasikia kuna malumbano.
Janet, nisikilize. Hawa ni wafanyakazi wangu.
Wafanyakazi?
Ndio.
Sisi wafanyakazi.
Tena iko hivi, unajua nini? Wamekuja hapa wanahitaji pesa. Unaona eh? Alafu sasa mimi nimeambia sina pesa kwa sasa, hawataki kunielewa. Sasa mimi nifanyaje?
Naomba unisikilize dadangu. Sisi sio wafanyakazi. Jackie alitafutia wanaume sisi wa kutuoa. Huyo mwanaume katuchezea, mwisho wa siku huyo mwanaume ametuacha. Sasa ipo hivi, hapa hatuondoki wala tufanyaje? Tunabanana humu wala hatunyanyui mguu wetu kuondoka. Mabegi haya hapa, hatuondoki.
Sikia nikwambie dada. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sema na huyu ndugu yako akwambie ukweli, toa hilo giza, umesikia? Hapa haondoki mtu, umeelewa?
Dadangu, kweli ndio imekuwa hayo jamani?
Yeah.
Ongea ukweli, tunaulizwa.
Jackie, naomba tuzungumze ndani.
Aya, sawa.
Nyie mzungumze ndani, mzungumze nje. Sisi hapa mtatukuta humu humu. Yaani hivi ingieni humu ndani lakini huku yaani hivi hatuondoki.
Hapa hatoki mtu. Yaani muelewane msielewane, si hapa hatuelewi.
Sasa tuondoke.
Jackie,
Niambie Janet.
nimekuita hapa ili mimi na wewe tuzungumze. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na wale mabinti? Inaonekana kabisa kuna jambo ambalo unanificha.
Janet, ni kweli nimekuficha kwa kujitetea. Kama unavyoona wale mabinti pale. Wale mabinti walikuwa wameolewa na Kibi. Na Kibi mimi ndio nilimtafutia hao wanawake. Ila kwa sasa Kibi hawataki kabisa.
Kibi unaomzungumzia wewe ni Kibi huyo wa gengeni?
Ya, ndio mwenyewe.
Na je, ulishajaribu kuzungumza naye?
Ni kweli Kibi nimeonana naye na nimezungumza naye. Ila Kibi hataki kabisa kuwaona. Yaani hata sijui nifanyeje. Na kama unavyoona wamesema hawataki hata kuondoka.
Wacha na mimi nikajaribu kuzungumza naye. Huenda akanielewa.
Tashukuru sana. Naomba basi ujitahidi, maana hili jambo limenipa shida sana.
Sawa dadangu, tutajitahidi.
Sawa Janet, nitashukuru sana.
Wacha nikaonane naye.
Sawa.
Wadogo zangu, naombeni na mimi nikajaribu kuzungumza na Kibi, ila na imani atakubali.
Sawa, wewe kazungumze naye, lakini sisi tuko hapa hapa.
Hapa hatoki mtu. Wewe nenda tufanye haraka, uende urudi, utuletee majibu.
Sisi tunachohitaji ni Kibi.
Ila naomba kusiwe na vurugu yoyote hapa nyumbani.
Hilo ondoa shaka. Sisi hatuwezi kufanya vurugu yoyote. Hilo ondoa shaka. Ili mradi uje na Kibi hapa.
Sawa, wacha nikazungumze naye.
Wewe nenda tu, lakini utatukuta hapa hapa.
Sasa Kibi, mimi kuna jambo limenileta hapa kwako.
Jambo gani?
Ni kuhusu wale wasichana ambaye dadangu alikutafutia.
Wamefanyaje?
Wamekuja nyumbani na wamesema kwamba umewafukuza nyumbani kwako. Sasa sijajua ni kwa sababu gani, kwa sababu umeishi nao kipindi chote hicho. Ningependa kufahamu nini tatizo.
Kweli ni swali zuri, lakini ningependa kuambia kitu kimoja. Ni bora ungewaleta wale wasichana, mimi ningekwambia tatizo liko wapi, kwa sababu naamini itakuwa bora zaidi kama sababu hiyo nitaizungumza na wao wakiwepo.
Ina maana Kibi uwezi ukaniambia kwa sasa hivi?
Mimi nafikiri itakuwa bora zaidi kama wao watakuwepo. Natamani nizungumze mbele yao.
Basi hapana shaka, wacha niende alafu nitarudi nao.
Basi nashukuru na pia niseme karibu tena.
Asante.
Karibu bwana kaka.
Kwanza chungwa umeanza kunimenyea, sijajua ni shilingi ngapi.
Yaani siku mbili zote tu hizo ulizokuwa haupo ndo machungwa yamepanda.
Yaani hata kwa dakika moja hivi kitu kina happen.
Au sio?
Lazima usije ukawa mazoea kitu kimeenda mzigoni.
Vitu vinabadilika.
Inawezekana kwa sababu nimetia hata mpunga kule bana, si hatuli wali saizi.
Au sio?
Ambia mchele umepanda 2000 hata.
Ndugu yangu.
Nasema na kwenye ndizi na machungwa inakuwaje?
Machungwa huko huenda mambo yamebadilika. Mambo yamekuwa hatari.
Imekuwa hatari kidogo. Sio mbaya nimekuuliza.
Au sio? Familia inasemaje?
Kwa jambo.
Safi sana.
Kibi, nimerudi.
Naam. Karibuni.
Asante.
Nashukuru kwa kuwa umekuja nao wote wawili. Ndio muda mwafaka wa kuongea kile nilichotaka kukuambia muda ule. Kwenye maisha kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa kukiogopa, ni kuepuka matumizi yasiokuwa ya lazima. Sijui unanielewa. Tunaoa sio kwa ajili ya kutatua shida zetu. Tunaoa kwa ajili ya kupunguza baadhi ya shida ambazo zinaweza kutupata kwenye maisha yetu. Mimi huyu nimekuwa nikiingia gharama ya kubeba chakula kilichopikwa wakati kuna wanawake. Mimi huyu nimekuwa wa kubeba madobi mtaa wote huu, wanakuja kufua nyumbani kwangu, nikiwa na maana moja tu. Huyu mwanamke unayemuona huyu hajui kupika kabisa.
Kibi, mimi sijui kupika, si ndio? Kwa hiyo mimi sijui kupika. Kwa hiyo vyakula vyote ambavyo nakupikia sio vya kwangu, si ndio?
Naomba unyamaze. Unamwona huyu mwanamke hajui kufua. Hajui kufua kabisa.
Mimi sijui kufua.
Mimi nahangaika kuongea na madobi mtaa wote huu, naonekana mjinga. Na wanawake wawili halafu hawana msaada.
Acha uongo wewe mwanaume. Kwa hiyo kuniambia mimi sijui kupika na wewe hujui kufua kweli?
Ni maisha gani nilikuwa nikiishi mimi?
Kwa kweli ni maisha magumu sana, kwa sababu huwezi kuwa na wanawake wasiotambua majukumu yao. Kibi, mimi naomba nikuulize kitu kimoja.
Niulize tu.
Hivi haya unaoyazungumza una uhakika nao na upo serious kabisa?
Naomba nikwambie kitu dada Janeti. Mimi sio mjinga wa akili.
Tena muongo wewe. Yaani ni muongo. Yaani unajua mimi ningejua haya yote yanakuja kutokea haya. Yaani singesubutu hata
Na wala sijawahi kutembea barabarani nimezivua nilizozivaa.
Yaani huo uchizi sijui ndio ukichaa na nadhani anawaza sasa hivi.
Ninachokiongea ninamaanisha kweli.
Huo uongo tena uongo kabisa dhahiri unaonekana kabisa muongo na sura yako muone. Hauna hata haya. Eh? Hivi kwanza yani ukijiangalia tu hivyo unafaa kweli kuongea maneno kama hayo mbele yetu kweli? Eh?
Hapo unang'aa kwa ajili ya nani? Si unang'aa kwa ajili yangu? Sikung'arishi wewe. Unakuja hapa gengeni umependeza, unakuja kusema mimi sijui kufua. Nafua kuanzia viatu mpaka nguo. Unatoka unang'aa, unakuja kutuambia sisi hapa hatujui, sijui kupika, sijui mwingine hajui kufua.
Eti madobi unakusanya kwa ila gani hasa ulikuwa nayo kukusanya haya madobi mtaa mzima?
Ni muongo, tena ni muongo mkubwa.
Eti wewe. Tena chunga hiyo kauli yako sawa?
Kwa mara ya kwanza naamini wewe mwanaume ni muongo sana. Mimi sijui kufua. Ningekuwa sijui kufua ungekuwa unang'aa kuanzia juu mpaka chini. Eh?
Kwa hiyo tumekaa na wewe muda wote huu hatujui kupika na kufua, si ndio? Ujioni wewe madhaifu yako? Uyaoni?
Dada Janeti, nakuheshimu sana. Niko kazini. Hebu niacheni niendelee kufanya kazi.
Kama mtakuwa na mengine ya kuzungumza, mtarudi, lakini sio hili. Nishalimaliza.
Mimi kwanza nipende kukushukuru kwa sababu nimeweza kufahamu ukweli wa wewe kuachana na hawa wawili. Umesema kwamba huyu hajui kupika, huyu pia hajui kufua.
Ni mwongo huyu, usimsikilize kwa lolote. Huyu ni mwongo na ni mnafiki. Haya maneno anayatunga tu baada ya kukuona wewe, hamna ukweli wowote humu.
Kwa hiyo mimi naomba nyie wote wawili hapa tuongozane kutoka hapa na tuende nyumbani mkachukua yale mabegi yenu na muondoke kwenda kwenu.
Ni mwanaume gani anaweza kuishi na mke siku zote hizo asijui kupika na kufua? Hayo sio ya kweli aliyoongea.
Huo ni uongo na ni unafiki mkubwa wewe. Ina maana umekuja haya maneno umekuja tu umeyatunga tunga tu na ni ya uongo. Eh? Inawezaje mwanamke akashindwa kufua na kuweka sabuni kwenye maji? Ni madhaifu yako mangapi tumeyasitiri, lakini wewe leo unatutolea aibu yetu, si ndio? Na ambayo aibu ni ya uongo, bado ingekuwa ya ukweli.
Au mimi sitaki kufahamu.
Umesikia?
Nachoomba tutoke hapa tuongozane mkachukue mabegi yenu na muende kwenu.
Sikia wewe mwanaume, kama umezoea kuchezea wanawake za watu, ni huko sio sisi. Au tujui? Sasa sisi ndio tutakukomesha, tutakufundisha. Tunaondoka, tutakukomesha wewe.
Ama zangu ama zako.
Ningelikuwa na madhaifu, wangekuja wao wa kwanza kulalamika na sio mimi.
Nisikilize dadangu. Kwanza hawa wawili wasitusumbue si akili, kwa sababu nimezungumza na Kibi. Amesema kwamba ameachana na hao wote wawili kwa sababu tu huyu hajui kufua na huyu pia hajui kupika.
Kumbe hujui kufua, hujui kupika. Wanawake wakubwa kama nyie hamjui kufua wala kupika.
Hatujui kufua wala kupika eh?
Alafu mnatusumbua nini hapa?
Tunakusumbua akili eh?
Hivi kweli hata kama ni mimi Kibi nisingewakubali. Ndio maana Kibi amewaacha.
Sikilizeni niwaambieni nyinyi, mnaosikiliza vitu ambavyo vina msingi. Kukaa na mwanaume muda wote usijue kupika wala kufua, inaingia akilini. Inaingia akilini?
Haingii akilini. Maana mwanaume tumeishi naye mwaka mzima ndani. Tunamfulia, tumempikia, kila kitu alikuwa anapata. Afu eti hapana.
Kirahisi tu ajue kupika, ajue kufua.
Sitaki kujua na wala sitaki kulifahamu hilo. Kibi amewakataa kwa sababu ya kutokujua kupika wala kufua. Hapa naomba muondoke. Tena naomba muondoke muende nyumbani kwenu. Haya, ondokeni.
Yaani hapa aondoki mtu. Hapa aondoki mtu. Yaani siondoki hapa. Ndo nimefika.
Sikia Jasmine, hapa hakuna kuondoka. Yaani mpaka kitaeleweka. Alizami jua wala alichoi. Kuondoka hapa ni no. Umesikia?
Hapa ni tunakaa.
Hamtaki kuondoka? Subirini niwaitie polisi.
Ita polisi, ita sungusungu, hata sisimizi ita, lakini sisi hatuondoki.
Ita hata jeshi zima, hapa hakuna kutoka mtu. Umeelewa?
Yaani tumeshaharibiwa maisha. Tunaenda wapi? Mimi siondoki.
Haya kwa kweli makubwa. Mimi hata siyawezi. Dadangu atamaliza mwenyewe.
Ya kuhusu ya sikuhusu. Pita hivi na wewe.
Yaani hawa si wamesema hawataki kuondoka? Hawataki kuondoka eh? Hawanijui. Naita polisi sasa hivi kuja kuzolewa kama mang'ombe, hawanijui vizuri. Ngoja nitafute namba ya mkuu wa kituo. Hawa wajinga sana. Hawanijui vizuri.
Dadangu. Sasa huko ulipofikia sio kabisa. Sasa hicho unachotaka kukifanya ni kitu gani? Na ukishawapigia simu au maaskari wakija utawaeleza nini hapa?
Nitasema kwamba ni wezi. Hey, nitasema kwamba ni majambazi.
Hapana. Sikiliza nikwambie dadangu. Mimi nataka tutafute suluhisho.
Suluhisho gani? Suluhisho gani ambalo unaweza ukalifanya likafanikiwa? Na wakati unajua watu wenyewe wamesema kwamba hata lije jeshi hawawezi kuondoka hapa. Eh?
Nataka nikazungumze na Dennis.
Dennis?
Ndiyo.
Dennis? Hapana. Kwamba ukimuita Dennis ndio anaweza akafanya suluhisho kweli?
Kwa sababu Dennis, Kibi ni rafiki yake wa karibu sana. Ni rafiki mkubwa sana wa Kibi. Kwa hiyo na imani akienda kuzungumza naye atamuelewa kama sisi imeshindikana yeye kutuelewa.
Kweli Janet, inawezekana? Una uhakika kwamba Dennis anaweza akafanya suluhisho la hili jambo?
Inawezekana, nina imani.
Sawa basi mdogo wangu, naomba basi ujitahidi uhakikishe umeongea na Dennis. Inawezekana mambo yakawa mazuri,
Sawa, wacha nikazungumze naye.
maana hili jambo limenichosha.
Ila dadangu, naomba iwe mwanzo na mwisho kuwatafutia mabinti za watu wanaume wa kuwaoa. Au mambo ilikuwa ni zamani, sio sasa hivi.
Sawa Janet, nimekuelewa. Jitahidi basi.
Karibu dada Janeti.
Asante mdogo wangu, habari za kazi?
Ah, nashukuru Mungu salama. Vipi wewe?
Salama tu.
Niambie.
Dennis, kuna matatizo ambayo yamejitokeza nyumbani, ndio maana nikaja hapa ofisini kwako.
Matatizo?
Ndiyo.
Tatizo gani tena?
Yaani kwanza mpaka hapa napoongea hivi sasa hivi, yaani dada yetu amechanganyikiwa kabisa na ajui aanzie wapi aishie wapi.
Sasa amechanganyikiwa na nini? Nimjaribu basi kuniweka wazi.
Nafikiri Kibi ni rafiki yako wa karibu sana.
Ah, Kibi najua ni rafiki yangu sana tena sana kabisa.
Kuna wasichana ambao dada yetu alimtafutia Kibi na akaishi nao kama wake zake. Lakini imefikia muda Kibi amewafukuza nyumbani kwake na anasema kwamba hataki kuwaona tena, yani hawataki.
Sasa Kibi kama hataki kuwaona, sasa dada yetu hapo anahusikaje?
Anahusika kwa sababu yeye ndo alimtafutia Kibi wale wasichana.
Kwa hiyo wale wasichana sasa hivi wapo nyumbani.
Wapo nyumbani na wanasema hawawezi kuondoka pale mpaka wajue mwanzo na mwisho ni upi.
Kiukweli ni changamoto.
Na isitoshe, nilishaenda kuzungumza na Kibi.
Kibi amekwambiaje ulipoenda kuzungumza naye?
Kibi amesema wale wanawake hataki kuwaona nyumbani kwake, yani hawataki kabisa na hataki hata kuwasikia. Na ndio maana nikaja hapa ofisini kwako mdogo wangu.
Ni sawa, hupo sahihi kuja kwangu. Isingekuwa kuna mzigo natakiwa niupokee sasa hivi tungeongozana wote pamoja. Ila naomba niupokee huu mzigo, mwambie dada yake nakuja sasa hivi kwa ajili ya kushughulikia hilo swala, sawa?
Lakini naomba ujitahidi sana kuwahi nyumbani kwa sababu pale nyumbani sasa hivi hapakaliki. Yaani imekuwa vurugu mwanzo mwisho.
Kishafika nikiupokea tu, mwambie dada yake nakuja muda si mrefu kwa ajili ya kushughulikia hilo swala. Mimi naamini tu litaisha dadangu, usijali.
Sawa, basi wacha mimi niende mdogo wangu.
Basi usijali, kuwa na amani.
Dada, nimeshaenda kuzungumza na Dennis.
Niambie Janet.
Amesema kwamba muda si mrefu atakuwepo hapa nyumbani.
Anakuja?
Ndiyo.
Sawa. Hajalalamika kabisa mdogo wetu.
Hapana, hajalalamika kabisa.
Janet, unavyoona kweli Dennis anaweza akatatua hili jambo?
Nina imani anaweza kulitatua.
Ah, basi sawa.
Ila dadangu, narudia tena kukusii. Jambo lililotokea naomba lisijirudie tena na iwe mwanzo na mwisho.
Janet, nimekuelewa. Na mimi nakuahidi kama dadako. Na mimi nakuahidi sitaka nirudie tena. Yaani sijui tu nikutafutia wasichana watu wanaume wa kuwaoa, sijui ni kuwa mshenga, sitaki kabisa kusikia. Yaani nimechoka, nimechoka, akili haipo sawa. Sitaki.
Na sio kuchoka tu. Tena iwe mwanzo na mwisho. Na ndo ukome kabisa, yani ukome.
Dada Jackie, mbona dada Janet kaniambia kuna matatizo hapa nyumbani, na shida gani?
Dennis, kama unavyoona wale wasichana pale walikuwa wake zake na Kibi. Ila kwa sasa hivi Kibi hawataki kabisa.
Sasa kama hawataki hapa nyumbani wanatafuta nini?
Nimejaribu kuongea nao lakini hawataki kunielewa na hawataki kuondoka kabisa. Sijui hata nifanyaje.
Yaani hawataki kuondoka, ndio maana nauliza wanahusiana nini na wewe mpaka watoke kule walipofukuzwa na Kibi waje hapa nyumbani kwetu. Niwe tu maelezo yaliyokamilika.
Dennis, mimi ndio nilimtafutiaga Kibi wale wasichana.
Ah, kumbe shida wewe ndio ulimtafutiaga Kibi wale wanawake.
Kwa hiyo amekuja hapa kutafuta nini?
Wanachotaka, wanataka Kibi awaoe.
Shida yao ni kuolewa na Kibi. Ah, basi hilo ni tatizo dogo. Ngoja mimi nilishughulikia na malizana nao sasa hivi. Sawa dada?
Sawa James mdogo wangu, jitahidi basi.
Habari zenu watoto wazuri.
Salama.
Kwa hiyo mmekaa hapa, shida yenu ni kuolewa na Kibi tu eti?
Ndio. Kwani wewe ni nani?
Mimi ni kakake na Jack pamoja na Janet.
Ndio, shida yetu ni kuolewa na Kibi.
Hamna tatizo lingine zaidi ya kuolewa na Kibi eti?
Hamna tatizo lingine.
Basi mimi Kibi ni rafiki yangu. Sidhani kama kuna kitu chochote atanishinda. Kwa hiyo kama shida ni nini kuolewa na Kibi, basi linaisha muda si mrefu. Sawa watoto wazuri?
Na ufanye hivyo.
Nyie kweni na amani. Mimi nimeshaongea na wale watoto wazuri. Ngoja sasa hivi nikaongea na rafiki yangu Kibi nione kila kitu kitaenda sawa sawa.
Sawa James mdogo wangu, jitahidi basi.
Basi usijali. Kwa hiyo nikaje baba?
Shwari sasa.
Kuna jambo mimi limenileta nataka tuzungumze. Kuna wanawake dadangu alikutafutiaga kama unakumbuka. Sasa wewe umewafukuza na wamekuja pale nyumbani na hawataki kuondoka. Sasa naomba uniambie walau hata sababu nini iliyowafanya mpaka wewe ukawafukuza.
Sasa kwa nini mnaendelea kukaa nao wakati pale sio kwao? Si mnawaswaga wanaondoka wanaenda kwao. Si wana kwao wale.
Ingekuwa ni rahisi hivyo unavyofikiria, basi tungeshawafukuza saa nyingi.
Waswageni waondoke kwa sababu pale sio kwao, na hilo na wao wanalifahamu. Mnashindwaje kuwa na maamuzi juu ya hili hadi mnishirikishe mimi?
Usichukulie poa hivyo unavyofikiria ndugu yangu. Kwa nini tusingefanya na wewe? Kwa sababu ni wewe ni mmoja wapo kati ya wale wahusika.
Mimi sio mhusika, kwani mimi niko kwenu?
Ulichokifanya wewe umekosea. Kwa nini usinishirikishe jambo kama hili mimi rafiki yako jamaa?
Sikia nikwambie. Hii siku msifanye kwa mbovu kiasi hichi. Nashindwa kufanya kazi zangu hapa. Ameshakuja dada yako, ameshakuja sijui nani nani, wameshakuja swala moja. Hapana. Inatosha.
Kwa hiyo baada ya shida zako kuisha, umeona mzigo wote umtupie dadangu, si ndio? Mbona wakati sister anakutafutia, mbona ulikuwa unasema hivi? Fresh mwanangu, kama umeona hivyo poa.
Sikia nikwambie. Wewe unashindwa kuambia wale waondoke waende kwao. Hawana kwao wale. Tusishindwe kufanya kazi kwa sababu ya jambo moja, sawa? Tuna mambo mengi ya kufanya.
Haya fresh, kama umeona hivyo basi poa.
Alafu leo mmeharibu siku. Wateja wenyewe hata hawaji kwa sababu ya maneno ya hovyo hovyo kama haya. Hamna kazi zingine za kufanya. Kama huna kazi njoo uajiriwe. Mambo gani haya?
Oya Starboy.
Niambie.
Ni aje mgani?
Niko good, niambie.
Bwana mimi nimekuja, kuna jambo nataka unishauri.
Jambo gani?
Kuna mshikaji mmoja anaitwa Kibi. Yule ambaye anauza matunda pale sokoni. Yesu najua alikuwa anaishi na wanawake wawili. Sasa hivi kawatimua, na wale wanawake baada ya yeye kuwatimua wameelekea nyumbani kwa sister pale na hawataki kuondoka. Sasa naomba unishauri hapo tunafanyaje?
Kwa sister yako ameenda kufanya nini tena?
Kwa maelezo ndio yapata. Dada yangu ndio ilikuwa sababu ya kuwaunganisha wale wa mabinti na Kibi. Sasa wamekimbilia pale na hawataki kuondoka, wanamlaumu sister.
Kwani ushakutana na Kibi?
Kibi nimeshaonana naye, nimeenda kumuuliza sababu ni nini, lakini amekataa kunieleza sababu.
Changamoto. Unajua kwa nini? Huyo Kibi unayemsemea mpaka inafikia hatua anafukuza wanawake wawili kwa wakati mmoja, naamini kuna tatizo. Na kama tatizo na wasiwasi na vitu hivyo Mshikaji kuporomoka kiuchumi na kushindwa kuendelezesha familia yake, au wanawake kuna kosa alilofanya, jamaa akashindwa kuwavumilia akaamua kuwatimua.
Viwili. Hizo zinaweza zikawa ni sababu.
Mimi nakushauri nenda kaongee na mshikaji, sawa? Kwa mara ya pili, hebu jaribu kukaa naye chini, sawa? Muulize kiutu uzima nini tatizo. Yule ni jamaa yako, naamini atakwambia.
Basi poa, ngoja mimi niende na hayo mawazo yako mawili nikaongee na mshikaji nione ataniambia nini. Una Sikia Kibi, mimi na wewe natakiwa tu share idea bro.
Ni kweli najua hilo.
Mimi na wewe ni marafiki. Mimi naomba basi walau uniambie hata sababu ile kufanya mpaka ukawafukuza wale wanawake.
Unajua ndugu yangu, kwenye maisha sasa hivi, yani hata shilingi 100 unayoipata hutamani uiachie. Kibaya zaidi, wale wanawake, mmoja ukimletea nyama, mwingine anataka samaki. Na kwa maisha yalivyo sasa hivi, unajikuta yani kwa siku inaisha zaidi ya 10,000. Kibaya zaidi sasa, na hii tozo iliyoingia katikati, ndio unaona kama kila kitu kinaenda kubadilika. Sasa hivi mchele wa 2,000 hakuna. Sasa hivi sijui sukari imepanda, kila kitu kimepanda.
Lakini wewe mwanaume Kibi, wale watoto wa kike mimi sidhani kama wangeweza kukushinda. Wewe unatakiwa wakalishe, wakaweke pamoja. Unatakiwa waambie bwana, mimi kwa siku ya leo bwana, mimi nataka mkae mnafanya hivi. Wewe si ndio kiongozi wao?
Lakini huwezi kuamini, nimekaa nao zaidi ya mara 10. Jamani, maisha yako hivi, yako hivi, yako hivi. Wajaribu walau kupika chungu kimoja, wamegoma. Hicho kitu kimeniumiza sana mimi akili yangu. Na kibaya zaidi, unajikuta kwa siku unatumia zaidi ya 10,000, unafika hadi 15,000, mtaji wenyewe huu kaka, tutafika kweli?
Kama issue ni hiyo, basi mimi ninajua tutaitatua vipi. Sawa bro? Vitu kama hivi natakiwa tushirikishane ili tuweze kuvitatua kwa pamoja. Ila ngoja niende kwanza, nikirudi nitakuwa nimekuja na idea nyingine. Sawa mkali?
Basi haina noma, mimi nipo hapa.
Basi usijali hapa, wewe endelea kupiga kazi. Yaani kama ulikuwa umeota vile. Yaani kaishi kwenye mawazo yako mule mule. Mshikaji kasema kayumba kiuchumi.
Maona sasa. Hiyo ni tatizo la sisi vijana. Lakini sio mbaya. Hem, tufanye kitu kimoja, sawa? Kakwambia ameumba kiuchumi. Yeye alionyesha msisitizo gani? Kuwa anahitaji kuishi nao au ni hawezi yani?
Sijamuuliza, ila anashindwa tu labda kuwa muwazi.
Na kama kayumba kiuchumi, mimi naamini bado anataka kuendelea kuishi na wale wanawake, lakini ndo haiwezekani. Fanya kitu kimoja. Wewe si haujaoa?
Mimi sijaoa.
Sasa mbona rahisi hiyo?
Urahisi wake uko wapi sasa?
Urahisi wake uko wapi? Nenda kaongea na jamaa, sawa? Achukue mmoja na uchukue mmoja.
Wewe unadhani ni rahisi hivyo unavyosema?
Maana kwa jinsi mimi ninavyoona mshikaji hadi akaamua kuwaacha, sio kwamba mwanamke mmoja hawezi kukaa naye. Sawa. Na kwa kumfukuza mmoja ache mmoja inakuwa sio. Hebu mfanye kaongea naye vizuri, sawa. Wewe chukua mmoja naye achukue mmoja, maisha yaendelee.
Mabinti wenyewe hata siwajui, sijui labda kama atanikubali hata mmoja. Wewe nichukulie swala rahisi rahisi mshikaji wangu.
Wewe utaendelea kuishi bachelor mpaka lini jamangu? Nikwambie kitu. Mimi ninachoamini upendo unatengenezwa. Hebu sikia, sawa? Mimi naamini ukifanya hivyo, cha kwanza utakuwa umemsaidia dadako.
Ngoja nijaribu kuishi na ushauri wako, sawa mkaka? Naona unapiga piga mahesabu hapo.
Ndugu yangu, si unajua mali bila daftari ndo kama hivyo.
Kibi, kama nilivyokuahidi nikienda nikirudi nakuja na wazo.
Niambie.
Ila kabla sijakushirikisha wazo langu, kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe sasa hivi wale wanawake umewatelekeza. Na kama umewatelekeza, endapo watapata tatizo la aina yoyote, suspect namba 1 utakuwa ni wewe. Sijui unanielewa kwa hilo? Naenda kwenye wazo langu. Endapo wale mabinti wakaelewana, wakakubali kukaa wapike chungu kimoja, upo tayari kuishi nao wote wawili? Nembo niambie.
Kama kawaida, kama nilivyokuambia, chanzo cha kuachana nao ilikuwa ni maisha, na wao kutokuelewa ni nini na kihitaji kwenye maisha yangu na ni nini ambacho tulitakiwa tukifanye kutokana na maisha yalivyo kwa sasa. Kiukweli nisiwe muongo, kwa sasa na hali ilivyo siwezi, ila ikitokea akiwa mmoja, ni rahisi, kwa sababu mwenyewe unajua si kula tu. Mwanamke anahitaji afanyiwe vitu vingi sana vya msingi. Sasa wakiwa wawili, hakuna ambacho nitakuwa nimekikwepa, yatakuwa bado ni yale yale.
Je, kwa mmoja endapo kaambiwa uchague binti mmoja pale,
Bila kuumiza kichwa wala kutumia nguvu kubwa, mimi namchagua Amy.
ukimchagua Amy. Wewe Amy ndo unampenda na unaweza kukaa naye, si ndio?
Umeniambia nichague. Nafikiri kwenye chaguzi hilo ni sahihi.
Hata akija sasa hivi hapa haitokuletea shida yoyote, si ndio?
Ni mwanamke ambaye hata akija sasa hivi hawezi kunisumbua kichwa.
Kama umeamua kumchagua Amy, basi acha mimi nikusaidie Jasmine. Kichwa mwanangu.
Sema nimependa kitu kimoja.
Ulivyosema unamchukua Jasmini, nimefurahi kwa sababu si unajua mwenyewe wewe huna.
Tusaidiane kwa hilo.
Hilo ni jambo zuri.
Ili kusudi kila mtu aende na sehemu yake, kwa sababu ukimchukua mmoja hapo mmoja akabaki hana mtu, hiyo itakuwa shida baadaye.
Anaweza akakataa, pia bado ni haki yake.
Mi wa kiume bwana, vitu vidogo haviwezi kunishinda. Sasa hivi maana masista kule walipo yani hivi wanapishana tu, haikai mbili wala moja kuhusu wale mabinti.
Mambo yameingiliana.
Ngoja nikawaambie bwana, hili jambo limeshakuwa sawa, ili waendelee na maisha mengine.
Basi haina shida. Basi haina neno. Mimi nipo bado naangalia angalia hapa nione mambo yanaishaje siku hii.
Basi piga mahesabu ndugu yangu, usije ukanani, tunaona ndizi zenyewe zimebaki kidogo hizi.
Basi fresh. Huyo jamaa alikuwa hana mwanamke. Anaamua kwenda kuishi na Jasmine. Ni wazo zuri kama yeye kweli amemlizia. Mimi ni nani nipinge?
Dada, kama nilivyokuahidi naenda kuongea na Kibi. Kibi amesema yupo tayari kuishi na mwanamke mmoja tu kati ya hawa.
Mwanamke mmoja
Ambaye ni nani?
Amy, ila mimi sijui Amy ni nani kati yenu.
na mimi.
Wewe nitakuoa mimi kama utanielezea.
Kwa hiyo
Unachotakiwa kufanya sasa hivi sasa, kama wewe sijui ndo Amy sijui, chukua begi lako uende kwa Kibi.
asante. Shoga, mimi naondoka naenda. Naenda kwa Kibi. Maana kachagua mmoja tu ambaye ni mimi. Upo. Sasa sijui wewe mwenzangu.
Shoga yangu, ndio unaniacha?
Shoga, kasema anaishi na mwanamke mmoja tu, maisha yenyewe sasa hivi ni magumu. Upo. Mimi naenda, sina jinsi.
Ndio unaniacha peke yangu.
Sijui wewe. Mimi naenda shoga. Sikiliza nikwambie. Kirahisi tu naongea, mimi sikuamini ujue. Kwa hiyo mimi naweza nikatoka hapa nikaenda kule akanizingua.
Kama itakuwa tatizo litatokea huko, utakuja kuishi hata nyumbani kwetu hapa.
Akinizingua, lazima nirudi hapa. Na nikirudi naoja unizingue. Tutakuja kubanana humu humu. Utakuja kutoa wote wawili hapa. Iwe kama yeye Kibi mwanzo.
Jasmine, kwenda labda ulitunukiwa kuwa bahati yangu, ndio maana Kibi amemchagua Amy. Kwa hiyo naomba mimi nikuchukue.
Yaani kirahisi rahisi tu, sikujui, unijui.
Jasmine, kubali kuolewa na kaka yangu. Wewe uone kaka yangu alivyo mzuri, eh? Handsome, mzuri. Eh, si uolewe tu. Hana shida yoyote.
Nembo angalia Amy sasa hivi. Sasa Amy kashaondoka kaenda kwa Kibi. Wewe utabaki kukaa hapa kibarazani au utarudi nyumbani kwetu? Au utaishi mwenyewe mpaka lini?
Sasa kwa nini unakataa kuolewa na kaka yangu? Sasa kama hutaki kuolewa, unataka kukaa hapa kufanya nini Jasmine? Olewa tu uende ukaishi huko. Uone maisha yenyewe magumu kwa sasa hivi, eh? Sasa utakapo fanya nini kwa mfano?
Twende basi.
Jasmine, sikubali uolewe na kaka yangu. Wewe uone kaka yangu ni mzuri, hana shida yoyote. Wewe nenda, nendeni mkaishi.
Tamkubalije mtu kiurahisi urahisi? Simjui, simfahamu.
Hata mapenzi yenyewe waga yanaanza na urafiki. Twende mambo mengine mbele huko, tutajuana mbele.
Wewe kubali tu. Huyo wifi yangu huyo unayemuona, nimesikia hajui kupika.
Nijue kupika, nisijue kupika, hayo hayakuhusu.
Twende bwana.
Sawa, nendeni. Tena leo mmenipotezea siku yangu.
Nimekuchagua wewe nikiwa na akili timamu na nikiamini ya kwamba utakuwa bora zaidi ya vile ulivyokuwa. Sijui unanielewa.
Nakuelewa sana Kibi. Nashukuru macho yako yana lenzi. Yameniona na amenichagua upya.
Nashukuru kwa hilo. Pia na mimi nashukuru
Kwa kuitikia wito wangu kwa mara nyingine, maana nilijua baada ya yote huenda ingekuwa ngumu wewe kunielewa. Lakini kingine naomba nikuahidi, huyu Kibi unayemwona sasa hivi atakuwa ni Kibi wa tofauti sana na yule aliokuwa amepita siku hizo za nyuma. Na pia ondoa shaka juu yangu tena, niahidi utakuwa mtu wa tofauti sana kwenye maisha yangu.
Usijali Kibi kuhusu hilo. Nimekuelewa. Tajitahidi kujirekebisha kwa kila kitu. Nakuahidi Kibi, sitabadilika kwa chochote.
Kweli kweli, basi nashukuru.
Niamini. Kweli.
Ninachokihitaji kutoka kwako Emi, nahitaji uvumilivu, kwa sababu maisha ya sasa ni tofauti na maisha ya huko nyuma yaliyokuwa yamepita, kwa sababu changamoto zilizopo ni tofauti kila kukicha. Kwa hiyo ninachohitaji tukifanye kwenye maisha tutakayoenda kuishi kuanzia sasa, kwanza tusikilizane, tushauriane pale panapopaswa kushauriana, na pia kama kuna vya msingi inabidi tuvifanye ili mwisho wa siku tuweze kutoka hapa tulipo na kwenda mbele kimaisha. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa Kibi. Kuhusiana na hilo hata usijali.
Basi itakuwa vizuri, naamini tutakuwa tutaenda kutengeneza maisha ambayo itakuwa bora sana.
Lakini Kibi, vipi kuhusu mwenzangu kule Jasmine?
Kuhusu Jasmine, ondoa shaka. Jasmine naamini amepata kwanza mwanaume ambaye anamfaa, ambaye hawezi kuzichezea hisia zake, kwa sababu mwanaume alompata ni Dennis, na Dennis ni rafiki yangu mimi, namfahamu, na kwa ukaribu wa mimi na Dennis, Jasmine haitamuumiza sana, kwa sababu ataamini bado yuko karibu na mimi, na kwa ukaribu huo itamfanya Jasmine asiumie sana kwa swala la wewe kuja kwangu na yeye kubaki kwa Dennis.
Sawa, nimekuelewa.
Utakapomaliza kula, hakikisha unaenda nyumbani. Mimi nikitoka kibandani nitakufuata, sawa?
Sawa. Mimi nikimaliza tu hapa naenda nyumbani. Lakini Kibi usichelewe kuja, sawa?
Hapa mimi ndipo ninapoishi na ndipo patakuwa makazi yako kutoka sasa hivi.
Asante, nashukuru sana, ila hatuwezi kuishi pamoja pasi na ndoa.
Swala la ndoa sio tatizo. Mpaka kukuchukua wewe kukuleta hapa, ina maana nina nia nzuri na wewe. Tena kujitambulisha kwa wazazi wako na kutambulisha kwa wazazi wangu. Swala la ndoa litafuata tu, mpenzi wangu, sawa? Basi karibu ndani.
Pole na majukumu.
Asante.
Janet, Ehe, niambie dada. Mambo yameenda vizuri mdogo wangu. Yameenda vizuri sana. Iko hivi. Wale wasichana wawili, mmoja ameondoka na Kibi, mwingine ameondoka na Dennis mdogo wetu. Nashukuru Mungu.
Sawa, mimi nimefurahi kwa hizo taarifa dadangu. Kwa hiyo ina maana yule msichana mwingine ameondoka na Dennis.
Kibi amekataa kuondoka naye kwa sababu amesema hawezi kuishi na wanawake wawili kutokana na hali ya uchumi kwa sasa hivi ni mbaya.
Sawa, mimi nimefurahi kwanza dadangu kunipa taarifa kama hizo. Na pia mdogo wetu alikuwa hana mwanamke wa kuishi naye. Basi tunashukuru Mungu.
Nimefurahi sana kusema kweli.
Hey, hello.
Hello Jasmine.
Nakusikia mambo.
Safi niambie.
Poa mzima?
Poa za siku.
Ah, safi tu. Ah, mzima tu miss jambo. Hapa yenyewe ndo sasa hivi niko kwa Dennis.
Mimi niko tu na Kibi wangu hapa nimetulia. Hana hata shida.
Mimi na Dennis ndo sasa hivi tunaishi pamoja. Kwa sababu hapa hivi ndo tunaanza taratibu za yeye kwenda kujitambulisha kwa wazazi wangu na mimi nikajitambulisha kwa ndugu zake. Utaratibu wa ndoa ufuate.
Ah, sawa. Ni jambo la kushukuru.
Nawe pia nakutakia kila la heri. Mimi nimekuachia. Waishi vizuri.
Wewe hata usijali. Yaani hapa ndo kafika wala furukuti. Si unajua tena?
Haya, asija kakuacha tena.
Atanifukuza anaanzaje? Hawezi hata kunifukuza.
Kweli?
Sasa hivi katulia, hana hata shida.
Ila angalia ndugu yangu asija kakuacha huyo Kibi.
Ah, hawezi, hapa ndo kafika. Hana hata shida sasa hivi.
Na iwe hivyo, naombea dua.
Haya, bye, mimi niwatakie kila la heri.
Haya bwana, mimi sasa hivi niko kwangu ndugu yangu. Saa yote muda wote uje nitembelee.
Basi sawa, haina shida Jasmine.
Haya, hamna shida.
Haya, bye.
Haya.
Tazama, umeonaje hii story?
Story ni nzuri sana, tena inaelimisha.
Kamalenga, umeonaje hii story?
Laiti, mtoto wa bosi. Kwanzia leo kunyanyulia mikono. Story ni nzuri na inafundisha. Sasa kimbembe kipo kwa maza. Mimi nataka tukaongea naye, tukamshawishi mama ili akuruhusu uendelee na hizo story zako kuzitunga pamoja na kuandika. Hizi stories zinafundisha na hazina shida. Kwa hiyo twendeni tukamwambie mama ili akuruhusu unafanya kila siku.
Sawa, basi twendeni tukaongeeni mama. Sisi sote hapa watatu. Tukamshawishi vizuri ili akubali mimi niendelee kuandika story.
Sawa, twende.
Malengo nadhani mmetoka hapa mmesema mnaenda kutembea.
Naam bosi.
Nikawaruhusu na nikawapa maelezo. Imekuwaje mmefika kule mkamwachia akasoma na kuandika? Si niliwaambia na tatizo la macho.
Lakini bosi, mbona ametusomea vizuri kabisa?
Amesoma vizuri mtu aoni? Sasa atasomaje?
Naomba tusamehe. Kweli tumekosea, tumekiuka maagizo yako.
Nafanya kosa kwa sababu unajua kuna samaha.
Hapana. Ila ningeomba unisikilize. Kweli tumekosea na nimekuomba msamaha. Lakini kwa jinsi binti yako, yaani kwa jinsi alivyotushawishi tumsikilize na tuangalie na kuandika na kusimulia, tukafikiria, mimi nikaona huyu hana matatizo ya macho, ndio maana tukamuelewa tukamsikiliza.
Kwa hiyo nyinyi mnachotwa akili na mtoto.
Hapana, hata ungekuwa wewe lazima ungesikiliza, kwa sababu mtoto wako huyu kwanza ni fundi, yani nimwite fundi, anaweza kuandika bila kutetereka. Cha pili anaweza kusimulia na story anayeandika imenyooka.
Sawa, mimi najua huyu ni mwandishi wa vitabu na najua ni mtunzi mzuri tu.
Ila ana tatizo la macho.
Itakuwa labda kuna kitu kingine tofauti na hicho. Anaandika vizuri na anasoma vizuri kabisa bila kutetereka. Yaani akaangalia kitu hivi au kama anasoma yale maandishi yake aliyoandika, yaani ni hamna tatizo lolote. Kwa hiyo inaonekana huyu kama alikuwa na tatizo basi limepona. Kama halijapona basi alikuwa na tatizo kabisa. Ila tunaomba tusamehe.
Kwa hiyo nyie mnashauriwa na mtu ambaye anaumwa. Nyie hamna akili vizuri au hamjui kusikia? Kwa hiyo mmemwona anaandika vizuri kabisa na anasoma vizuri.
Anaandika kabisa, yaani anaandika vizuri. Hana tatizo lolote huyu.
Hapana, nyie mtakuwa mna upungufu wa akili.
Hapana, mimi nikimwangalia anafanya mambo yake ya story. Kweli kama ana tatizo.
Kwa hiyo mnashauriwa na mgonjwa.
Hapana bosi, hapana.
Kuanzia sasa wewe na Zanu kazi hapa hamna.
Ah, bosi, usitufukuze kazi bosi.
Kuanzia sasa kazi hamna. Sitaki niwaona sura zenu hapa. Kwa sababu nawapa maelekezo yangu, nyie mnaenda kufuata ya kwenu.
Mama, Kamalenga pamoja na Danzanu hawana makosa.
Mama nini na wewe? Kwa nini?
Wewe kuna siri moja hujui.
Siri gani hiyo?
Umemwona yule dokta ambaye ananiambia mimi ni mgonjwa wa macho? Sio mtu mzuri. Yule dokta mtoto wake ndo mpinzani wangu. Na yeye pia ni mtunzi wa story. Na unakumbuka mwaka jana mimi nimeshinda nikawa kwanza. Yeye akawa pili. Kwa hiyo mtoto aliyekuwa wa pili ndo wa dokta.
Kwani wewe ulikuwa ni mtoto wa dokta?
Ndio, na dokta huyu kwa nini amesema mimi naumwa macho? Ili mtoto wake azidi kupanda, mimi nishuke.
Hivyo kumbe yule ni mtoto wa dokta?
Ndio.
Aha, sasa nimejua jambo. Sasa kwa nini ulikuwa usemi siku zote?
Sasa mimi nisema na wakati umekuwa mkali.
Lazima niwe mkali kwa sababu nimeambiwa na daktari. Siku zote daktari ndio anayetibu, sio anayepoteza. Yule ni mjuzi na mimi sielewi, lazima nimfuate. Kwa hiyo wewe ungesema mama 1 2 3, kwa nini ukanyamaza? Mimi hata hayo yote yasingetokea.
Basi nimekuja kuambia leo ujue.
Sasa nimejua jambo. Kumbe alikuwa anataka amdidimize mtoto wangu. Yule nitakutana naye. Eti ni kweli alikuwa anaandika vizuri kabisa na anaangalia vizuri tu.
Zanura, mwambie basi bosi wetu.
Kweli kabisa, yani anaandika vizuri na anasoma vizuri.
Jamani mwanangu, kumbe madaktari ndio walivyo. Sasa nimegundua kitu. Wewe Zanu na dereva mtaendelea na kazi zenu kama kawaida. Naendelea na kazi sawa?
Asante bosi.
Na mimi nashukuru kwa kunifumbua akili.
Asante.
Maana licha ya hivyo ingekuwa leo hapatoshi hapa.
Sawa bosi. Sawa bosi, asante sana bosi.
Na wewe Light, utaendelea kuandika vitabu vyako kama kawaida.
Kweli mama umeniruhusu?
Nimekuruhusu kwa roho nyeupe. Na huyo dokta sikubaliane naye tena. Na sitomsikiliza tena.